Habari hii inatokea ilani ya Arumeru na ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba na Skole Babas. Kikao cha Baraza Kuu la Bajeti katika halmashauri ya Arusha DC kimeketi kujadili bajeti ya fedha mwaka 2022/23. Bajeti hiyo iliyojadiliwa ni shilingi bilioni 60.9. Moja kati ya hoja zilizoibuliwa katika baraza hilo ni kuongezwa kwa posho ya madiwani ya vikao na pesa kununulia bando la simu kwa vishikwambi vya madiwani hao ili kuwapunguzia gharama ya mawasiliano.
Inayotumika mheshimiwa kulipwa shilingi 110,000, wakati kule nyuma kuna madiwani walikuwa wanalipwa shilingi 280,000 kwa kule nyuma nauli kwa ajili ya posho. Sasa mkituambia labda kuna miongozo, hatujawahi kusomewa miongozo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, naelewa umesema posho yako iende hadi 200,000, lakini kwa miongozo tulionayo sasa bado hatujafikia huko. Kwa hiyo bado tutaendelea kulipa hii posho na naamini ndio hiyo hiyo itakayokuwa inalipwa, kwa sababu imeelezwa posho ya kuja kwenye kikao ni shilingi ngapi, ni shilingi 40,000 na nauli. Na sehemu nyingine tunapiga nauli kutokana na Sumatra. Sumatra inasema kutoka Usalima mpaka Kikatiti ni shilingi ngapi. Kwa hiyo unakuta Mheshimiwa Diwani analipwa yeye nauli yake ya Sumatra pamoja na posho ya kujikimu pamoja na zile stahili nyingine. Kwa sababu tuko kwenye bajeti na kwa sababu hatujapokea mwongozo mwingine wowote wa kubadilisha posho tulizonazo sasa hivi, tujikite kwenye bajeti, tuendelee na kujadili bajeti. Tutakapopata miongozo mingine ya kuboresha, nadhani mkurugenzi na mwenyekiti atalileta hapa.
Mwenyekiti, ukijaribu kuangalia waheshimiwa madiwani, katika bajeti hii tumetengewa shilingi 5,000 kwa ajili ya kupiga simu au kwa ajili ya kufanya mawasiliano au kwa ajili ya kazi za kiofisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwamba kama ikiwezekana tuone kwamba hii bajeti tuliyotengewa ni kidogo sana waheshimiwa. Nilikuwa naomba tuongezewe angalau basi hiyo shilingi 10,000 au 15 ili iweze kutusaidia. Kwa sababu ni kweli kwamba kifurushi cha shilingi 5,000 Mheshimiwa diwani anaweza kutumia kwa wiki mbili tu. Naona kwamba haiwezi kusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ametoa hoja mjumbe, Mheshimiwa diwani ametoa hoja na ombi pia, lakini kusema sijaelewa Kiswahili hicho, tumepokea itafanywa kazi au, kwa sababu ni ukweli tunaumia madiwani, tuache utani. Hii kifurushi hichi nashukuru kwanza serikali imetupatia, ni kweli kabisa. We spend a lot of money by using this. It is true by communication. Sasa hii taarifa ambayo tunazikuta huku, tunafungua, tunasoma, tunasoma, hata hiyo bando inaisha. Hata yangu sasa imeshaisha. Kwa hiyo 5,000 ambayo nimeweka jana imeisha hiyo bando. Sasa naomba tufikirie vizuri, ndio sana nataka tuwe makini kwenye baraza la budget. Tufikirie vizuri, kama tunapata tupate majibu, tupate majibu. Tumepitishiwa hiyo shilingi 15,000 kama ombi, tumeomba basi. Maana tukizungumza mapesa hapa itaonekana kama sisi tuna tamaa ya pesa, sio? Lakini tunataka basi angalau tusaidie kwa sura ya namna hiyo. Inawezekana? Tukajibiwa kwamba inawezekana. Hiyo 5,000 ni ndogo sana ndugu mwenyekiti. Tubustiwe tu kidogo basi. Whatever. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunatumia makabrasha kwa maana ya kuandaa taarifa za vikao, yanaletwa makabrasha kwa waheshimiwa madiwani. Na kadiri muda ulivyoenda, gharama ya kutengeneza yale makabrasha ikawa ni kubwa sana. CMT tulikaa mahali tuka brainstorm, tukaja na wazo kwamba badala ya kuendelea kutumia yale makabrasha tununue vishikwambi ili tuwe wa kisasa kama vile Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilivyo la kisasa, wanatumia vishikwambi. Kwa hiyo taarifa zinaandaliwa kwa wajumbe wote, zinatumwa kwenye email za kwao, wanasoma taarifa, na ndio maana unaona vishikwambi viko hapa. Likaja wazo kwamba sasa sawa, lakini taarifa ikishatumwa kwenye vishikwambi huwezi kuiaccess ile taarifa kwa sababu imetumwa kwenye email, ni lazima udownload. Ikaonekana kweli lazima kuna kagharama kadogo ambako kanatakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ikafika sasa namna ya kufanya hili jambo, lazima hivi vishikwambi viwekewe bando ili waweze kudownload ile taarifa. Kwa hiyo hii 5,000 sio ya kupiga simu, ni bando kwa ajili ya kudownload taarifa ya kuingia kwenye vikao. Kamati inayokaa vikao vingi ni kamati ya fedha ambayo kila mwezi inakaa na kudownload taarifa kwenye email, hata shilingi 2,000 haiishi, kwa sababu ukisha download, ikishaingia kwenye kishikwambi unazima data, imeshakuwa iko kwenye makabrasha yako kama kabrasha. Wewe unaendelea kupitia taarifa kama sasa hivi tunavyopitia hapa. Kwa mfano mimi ya kwangu nimedownload, nimeshazima data, naendelea kuipitia tu. Kwa maana hiyo ukiangalia kamati nyingine zinakaa mara 4 kwa mwaka, kila robo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nyaraka mbalimbali ziko wazi kabisa, yani hakuna waraka unaosema waheshimiwa madiwani wapewe allowance ya simu. Kwa hiyo hii 5,000 iliyowekwa hapa ni kama kwa ajili ya kuprocess kabrasha la vikao. Na tukakaa mahali tukaona kweli 5,000 kwa maana kudownload hivi vitu na kukaa kwenye na kishikwambi na tukaendelea kunani inatosha. Ndio hivyo ilivyotokea mpaka tukafikia hapa.
Hili la vishikwambi tumelikataa na shilingi 5,000 kwa sababu ni udhalilishaji. Wakati halmashauri kipindi cha nyuma inatumia zaidi ya 5,000 kumfikia diwani wa Laroi kilomita 40 kuletea kabrasha. Inatumia zaidi ya shilingi mafuta na makaratasi yale ni zaidi ya 50,000 hadi laki kumfikia diwani mmoja. Lakini leo tumepewa simu hii, simu janja, kuwekewa shilingi 5,000 ni tatizo. Kufungiwa hata wifi hapa ya bure tatizo. Ni vyema turudi basi kule kijijini kule, tunaletewa makabrasha. Na ni shauri ili baraza liko kihalali kabisa. Sisi sio wataalamu. Ndugu yangu Dasi, katibu tawala aliongea pale vizuri. Ijapo hiyo aliyoongea yale atakiwa waambie wataalamu wake, sio sisi. Na hayuko hapa, na ndugu yangu Dasi hauko hapa, Dasi hauko hapa kujibu hoja zetu. Walioko hapa kujibu hoja ni wataalamu na wanaenda kuitetea bajeti huko huko, sio hapa. Anaweza akahamishwa mtu yoyote muda wote hapa. Sisi tuko tu. Wanaodhurika, wanaofaidika ni sisi na bajeti hii. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, meza yako isiyumbe. Pokeeni ndio maana tuko hapa. Otherwise angekaa mkurugenzi, CMT, Dasi, rafiki yangu Dasi na Darasi pale wakajadili bajeti kaenda huko mbele. Kwa hiyo niombe sisi tuwe huru kujadili, mawazo yetu yapokelewe, wataalamu wetu wakapambanie kombe huko, ishindikane, sio kujiliwa hapa kirahisi hivyo.
Mimi ili hiyo hoja tuweze kutoka hapa, mimi naomba nichukue chakate, tuone namna gani hiyo 20,000 mlioiomba waheshimiwa madiwani kama itaweza kufikiwa au hata nusu yake. Kwa hiyo naomba nichukue. Sawa waheshimiwa.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.